Tunapenda maharagwe sana. Hiyo ndio chakula chetu ambacho tunakipenda sisi kama wanafunzi wa Moi. Inaandaliwa vizuri, haina tashwishi yoyote. Na ninakumbuka wakati ambapo mwalimu wetu mkuu Madam Jaga alikuja katika bwalo letu, ambapo siku ya Alhamisi tulikuwa tunakula chapati na maharagwe na alikula na sisi. Hiyo ni kitendo ambacho kilinipendeza sana mimi kama mwanafunzi.
Maharagwe ni chakula muhimu sana katika shule nyingi. Kwa hivyo ni vema shule zikuze maharagwe bora kwa madini bora.
Boaz Waswa kutoka SIAT yuko hapa na anapenda sana mambo maharagwe. Anaweza haswa kuwafunza wanafunzi hawa mambo mengi kuhusu ulimaji wa maharagwe na pia kuhusu faida zake za kiafya.
Bwana Boaz, vizuri sana kwako kufika hapa.
Ndio. Nashukuru pia.
CS, ukitazama haya maharagwe unaona nini?
Nikiyatazama naona ni maharagwe yanayonawiri vizuri, tunaweza kuwa na mazao tele.
Kwangu mimi naona chakula. Kwa wanafunzi wa Moi naona wakishiba.
Na mimi naona mazao mengi.
Yanapendeza, yana maua rembo.
Ndio Bwana Boaz.
Nimeweza kuyatazama maharagwe haya nikaona kweli yamefanya vizuri, yamekuwa vizuri, lakini pia nimeweza kuona kuwa kuna maharagwe ambayo ni tofauti tofauti kwenye shamba. Kuna yale ambayo yamekomaa kidogo na yale ambayo yako bado kwa kile kiwango cha kuweka maua. Hiyo inanionyesha kuwa mbegu ile ilitumika haikuwa mbegu moja, bali ilikuwa ni mchanganyiko wa mbegu ambayo iliweza kupandwa kwenye shamba hili.
Umejuaje kwamba ni tumetumia mbegu tofauti tofauti?
Mambo ambayo unaweza tumia kutofautisha maharagwe moja kwa nyingine ni rangi ya maua. Utakuta yale maua ambayo yana rangi nyeupe, rangi nyekundu ama rangi nyingine tofauti tofauti. Jambo la pili, kulingana na matawi yake ama majani yake. Kuna yale ambayo yana majani makubwa na yale ambayo yana majani madogo. Na pia unachukua muda gani kukomaa. Kuna yale ambayo yatakomaa mapema kidogo na yale ambayo yatachelewa.
Tukipanda hii mchanganyiko wa maharagwe kuna shida gani tukipanda pahali pamoja?
Mbegu hizi ambazo zimepandwa kama zimechanganyika zinakuwa kwa viwango tofauti. Kuna zile varieties ambazo zitakuwa mapema kidogo na zingine zitachelewa. Ikifikia wakati wa kuvuna, pia kuna yale maharagwe ambayo yatakuwa tayari kuvunwa mapema na mengine yatachelewa. Na ukiweza kuangalia mambo yote yanahitilafiana sana na mpangilio wa utunzi wa maharagwe. Hutajua wakati gani wa kupalilia, hutajua wakati gani wa kutumia zile mbolea za kuweka maua. Changamoto lingine ambalo nimeona ni kuwa kuna maharagwe ambayo yakiwa yamefinyana sana, kwanza yanakuwa yakiwa yamerefuka sana na yanakosa kubeba maharagwe kwa njia ambayo inahitajika. Ni vema kufanya spacing ili tuweze kupata mwangaza wa kutosha kwenda chini, kwa vile tusipofanya hivyo maharagwe yanaanza kuozeana kule chini, matawi yanaozeana kwa sababu yamekosa mwangaza ama jua kufikia sehemu ya chini ya mchanga.
Nitajuaje vipi ambavyo nitaacha nafasi kutoka mmea mmoja hadi mwingine?
Maharagwe yanaweza pandwa kwa kiwango cha sentimita 50 kutoka mstari mmoja hadi mwingine, na kutoka mmea mmoja hadi mwingine sentimita 10, ambapo utapanda mbegu moja kwenye shimo.
Kuacha nafasi sahihi pia kunafanya iwe rahisi kukagua kwa ajili ya wadudu na magonjwa kuanzia hatua ya mapema. Kumbuka kununua mbegu zilizoidhinishwa tu, kwani baadhi ya magonjwa yanasambazwa kutoka kwenye mbegu zisizo safi. Kwa mfano, baadhi ya maharagwe yana uambukizi wa kuvu ya anthracnose ambayo inaweza kuepukika kwa kutumia mbegu zilizoidhinishwa.
Ndio. Asante sana Bwana Boaz.
Nashukuru.
Wacha niwaulize la mwisho. Mnapenda maharagwe?
Ndio. Tunapenda kwanza maharagwe na chapati, maharagwe na mchele. Yaani tunapenda tu maharagwe kula na kila kitu.
Kila maharagwe na kila kitu.
Kila kitu.
Haya basi. Sasa ni aina gani bora ambayo ungetaka kupendekeza?
Tumefanya utafiti tukaweza kupata kuwa kuna maharagwe ambayo yana madini zaidi, iron na zinc, ambayo tumefanya utafiti pamoja na shirika letu la utafiti la Kenya, KALRO, na tukaweza ku release haya maharagwe yako kwenye soko na yanakuzwa saizi. Na kwanza nikiwa nitawauliza umuhimu gani tunapata kutokana na kula vyakula ambavyo vina iron ama madini ya chuma?
Kwangu mimi najua au madini yanaongeza damu kwenye mwili wa binadamu.
Ndio, Ndio. Madini ya chuma ni muhimu kwa sababu ya kuongeza damu mwilini. Hilo ni jambo muhimu haswa kwa sisi wanadada ambao tunaenda Zile cycle zetu za mwezi kila wakati za hedhi, ni vema tule vyakula ambavyo vina nini? Madini ya chuma, iron, ili iweze kuturejeshea damu mwilini, si ndio? Hilo ni jambo la kwanza. Na pia umuhimu mwingine wa madini ya chuma ni kuwa inasaidia mtu kukua kimo chake kamili. Wale watu ambao wamekosa kula vyakula ambavyo vina madini ya iron, tunasema wanadudumaa, kimo chao hakilingani na miaka yao. Sasa hiyo stunting inasababishwa na kukosa chakula kama hicho. So ni vema kula vyakula ambavyo vina iron kwa sababu tunapata nguvu, mishipa yetu na muscles zetu inakuwa sawa sawa. Umuhimu wa madini ya zinc ni upi kwa mwili yetu?
Inatupatia ile hamu ya kula, ile hamu ya kula chakula.
Ameweza kupata vizuri kuwa madini ya zinc ni muhimu kwa sababu yanatupa hamu ya kula chakula, ile tunaita appetite. Na jambo lingine pia, umuhimu wa madini ya zinc ni kuwa yanatupatia kinga ya mwili, yanatusaidia mwili kuwa na kinga kutokana na magonjwa. Na jambo la tatu, ni muhimu kula vyakula ambavyo vina zinc kwa sababu inatusaidia miili yetu kuwa tayari kwa mambo ya uzazi kwa wanaume na kwa wanawake.
Asante sana Bwana Boaz.
Nashukuru sana. Mimi ni kuwahimiza tule maharage kwa afya na ili tuwe pia wakakamavu shuleni.
Shukrani, shukrani.
Asante.
Wanafunzi inabidi wapande sehemu ndogo ili kuyaweka kwenye matendo walichojifunza. Kumbuka, unapopanda maharagwe yako, pima mishororo yako sentimita 50 kiumbali. Tengeneza mitaro pembezoni mwa mishororo. Weka mbolea ya asili. Nyunyizia mbolea kali ya kiwandani katika mitaro na funika taratibu kwa udongo. Wanafunzi wetu wanapanda maharagwe aina ya Nyota. Weka mbegu sentimita 10 kiumbali kutoka mbegu moja hadi nyingine na funika vema. Kwa ushauri huu utapata mavuno ya hadi gunia 12 ya kilo 90 kwa ekari.
Wakati mabinti wanajifunza kuhusu maharage,